Mwaka jana nilikuwekea video kuhusu watu maarufu wasio na watoto kabisa na huenda wasije kuwa nao milele, na orodha ilijaa mastaa wengi ambao tunawafahamu na kuwapenda. Lakini kama ujuavyo, shilingi ina pande mbili. Hivyo leo nimekuletea orodha ya watu maarufu wenye watoto wengi zaidi. Kama bado hujajiunga na chaneli yetu ya Bongo Fasta, basi hakikisha una subscribe, kwani kwa kufanya hivyo hautopitwa na video zetu zenye kuburudisha na kuelimisha. Pia usiache kulike video hii. Kwa sasa wacha tuwasikilize wadhamini, kisha mwisho wa video hii nitatuma salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Screaming Jay Hawkins. Huyu alikuwa mwanamuziki, mwandishi wa nyimbo na mwigizaji, mtayarishaji wa filamu, lakini pia alikuwa mwanamasumbwi aliyezaliwa mnamo tarehe 18 Julai mwaka 1929 huko Cleveland, Ohio nchini Marekani. Screaming Jay Hawkins alipata umaarufu zaidi kutokana na uwasilishaji wake wa sauti wenye nguvu, na moja kati ya nyimbo zake zilizompa umaarufu kabisa ni ule unaoitwa I Put a Spell on You. Pia katika uigizaji aliwahi kufanya vizuri hadi akapokea tuzo ya Independent Spirit for the Best Supporting Male, yaani kuwa mwigizaji anayesapoti. Na hiyo ni kutokana na filamu ya Mystery Train iliyochezwa mwaka 1989. Katika moja ya mahojiano yake, mwanamuziki huyu alijigamba kwamba ana watoto 57 kutoka kwa wanawake 6 tofauti. Kwa mujibu wa tovuti iliyoanzishwa na mwandishi wa wasifu wake Screaming Jay, ilidaiwa kwamba mwanamuziki huyo alikuwa na watoto 33. Mwanamuziki huyu alifariki mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2000 huko nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 70. Hivyo Screaming Jay Hawkins anashikilia nafasi ya kwanza kwa mtu maarufu mwenye watoto wengi zaidi duniani. Namba 2, Mario Brando. Mwigizaji huyu alizaliwa mnamo tarehe 3 April mwaka 1924 huko Omaha, Nebraska nchini Marekani. Pia inadaiwa kuwa alikuwa mmoja kati ya waigizaji wakubwa wa karne ya 20. Pia alikuwa mwanaharakati ambaye alipokea tuzo nyingi sana, ikiwemo tuzo 2 za Academy, tuzo 2 za Golden Globe na tuzo 1 ya Cannes Film Festival. Lakini pia alishawahi kupokea tuzo ya British Academy Film. Marlon Brando alipata sifa nyingi kutokana na kazi zake alizofanya. Inadaiwa kuwa mwigizaji huyu na mke wake wa zamani aliyeitwa Movita Castaneda walizaa watoto wawili, lakini pia akiwa na mke wake wa tatu aliyeitwa Tarita walizaa watoto wanne, na ikadaiwa pia kwamba mwigizaji huyu alizaa na mfanyakazi wake wa ndani anayejulikana kwa jina la Maria Christian Ruiz. Na hawakuzaa mtoto mmoja bali walizaa watoto watatu, na kuna kundi kubwa la watoto ambao walitokana na wanawake wasiojulikana. Kimsingi Bwana Brando alikuwa na angalau watoto 16, lakini kuna uwezekano alizaa zaidi. Mwigizaji huyu alifariki tarehe 1 Julai mwaka 2004 huko Marekani katika hospitali ya Ronald Reagan akiwa na umri wa miaka 80. Namba 3, DMX. Huyu alikuwa mwanamuziki wa kufokafoka na mwigizaji aliyezaliwa mnamo tarehe 18 Disemba mwaka 1970 huko Mount Vernon, New York nchini Marekani. DMX anachukuliwa kuwa moja kati ya wanamuziki mashuhuri wa kufokafoka wa muda wote. Nyota huyu alifunga ndoa mnamo mwaka 1999 na rafiki yake wa utotoni aliyejulikana kwa jina la Tansha, na wakafanikiwa kupata watoto wanne pamoja. Wanandoa hao walitengana mnamo mwaka 2010 baada ya ndoa yao kudumu kwa miaka 11. Wenzi hao walibaki kuwa pamoja hadi talaka yao ilipokamilika mwishoni mwa mwaka 2014. Licha ya kutengana kwao, DMX na Tansha walibaki kuwa karibu na kulea watoto wao. Ripoti zinadai kuwa DMX alikuwa na idadi kubwa ya wapenzi wa nje ya ndoa, hivyo inadaiwa alikuwa na watoto 17. Watoto ni baraka, lakini kwa DMX walikuwa sababu ya yeye kuingia gerezani, kwani aliwahi kushtakiwa na baadhi ya wanawake aliozaa nao akituhumiwa kutotoa pesa za matunzo, yani child support. Na kutokana na hali yake ya kiuchumi kuwa mbaya mwishoni mwa uhai wake, DMX hakuweza kuhimili kutoa pesa za watoto wengi kiasi hicho, hivyo mwisho wa siku akamweka jela.
Nyota huyu alifariki mnamo tarehe 9 April mwaka 2021 katika hospitali ya Plains Hospital iliyoko huko New York nchini Marekani. DMX alifariki akiwa na umri wa miaka 51. Namba 4, Duane Dog Chapman. Huyu alikuwa mtangazaji maarufu wa televisheni huko nchini Marekani. Alizaliwa mnamo tarehe 2 Februari mwaka 1953. Anajulikana pia kama Dog the Bounty Hunter. Nyota huyu amefunga ndoa mara 6 katika maisha yake. Kwa mara ya kwanza alifunga ndoa na mke wake wa kwanza anayejulikana kama LaFonda Sue Honeycutt, na walifanikiwa kupata watoto wawili. Baada ya kuachana na mkewe wa kwanza, alifunga ndoa na mwanamke mwingine aliyejulikana kama Ann, na walifanikiwa kupata watoto watatu. Alipoachana na mwanamke huyu, alioa mwanamke mwingine aliyejulikana kwa jina la Lisa na wakapata watoto watatu, na watoto waliosalia alizaa na wanawake wengine tofauti tofauti. Hivyo mpaka sasa mtu huyu ana watoto 13 na ana umri wa miaka 71. Namba 5, Nick Cannon. Katika kizazi hiki, huyu ni nyota anayeongoza kwa kuwa na watoto wengi wanaofahamika. Huyu ni mwigizaji, mwanamuziki na mchekeshaji kutoka nchini Marekani. Katika safari yake ya mahusiano, amewahi kuwa mume wa mwanamuziki Mariah Carey, ambaye walipata watoto wawili pamoja. Licha ya kipindi chake cha televisheni kufanya vizuri, Nick Cannon amekuwa akiongelewa sana kwa kuzaa watoto wengi. Wakati mwingine watoto zake kutoka kwa wanawake tofauti tofauti hupishana kwa mwezi tu kuzaliwa. Hivi sasa Nick Cannon ana watoto 12 kutoka kwa wanawake 6. Namba 6, Charlie Chaplin. Huyu ni mmoja wa wachekeshaji wa zamani ambao umaarufu wao umezidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Mwigizaji huyu alizaliwa mnamo tarehe 6 April mwaka 1889 huko London, Uingereza. Alikuwa mchekeshaji, mtunzi na mwandaji wa filamu aliyejizolea umaarufu kwa kuigiza filamu zisizo na sauti. Taaluma yake ilidumu kwa zaidi ya miaka 75 tangu utotoni katika enzi za Victoria hadi mwaka mmoja kabla ya kifo chake kilichotokea Disemba 25 mwaka 1977. Charlie Chaplin alikuwa na watoto 11 katika kipindi cha maisha yake. Mnamo mwaka 1943, binti wa miaka 21 aitwaye Joan Barry alizaa mtoto wa kike aitwaye Carol Ann, ambaye alidai kuwa ni mtoto wa Chaplin aliyekuwa na umri wa miaka 51 wakati huo. Baada ya vipimo kufanyika, iligundulika kuwa Charlie sio baba wa mtoto huyo, lakini wanasheria wa mwanamke huyo walishawishi mahakama kuwa Charlie Chaplin atoe pesa za matunzo kila mwezi mpaka mtoto huyu atakapofikisha umri wa miaka 21, na ndivyo ilivyokuwa. Namba 6, Bob Marley. Mwanamuziki huyu alizaliwa mnamo Februari 6 mwaka 1945 huko 9 Mile St. Ann Parish nchini Jamaica. Wazazi wake walimpa jina la Robert Nesta Marley, ambaye baadaye alikuja kuwa mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo nguli kabisa aliyeupandisha chati muziki wa reggae. Bob Marley alijulikana kama icon ya Rastafari. Pia inadaiwa kuwa alikuwa na watoto watano kutoka kwa mkewe Rita na watoto wengine 6 walitoka kwa wanawake wengine tofauti tofauti. Hivyo Bob Marley alikuwa na jumla ya watoto 11. Mwanamuziki huyu alifariki siku ya tarehe 11 Mei mwaka 1981 huko nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 36. Wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikia Anania Nkwale, salamu zikufikie Wamzi, salamu zikufikie Ramadhan Juma. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.